Sura ya 3 ya riwaya ya Nguu za Jadi. Sura hii inazungumzia mahusiano kati ya Waketwa na Wakule. Inaonyesha maonevu tu ya Waketwa kutoka kwa viongozi. Kwa mfano, ukiangalia ukurasa wa 43 pale chini utapata kwamba katika bidii hii ya Waketwa hakukosekana malalamiko kuhusu utawala wa Mtemi Lesulia. Kwa mara ya pili sasa, baada ya kushinda kiti cha Mtemi wa Matuo, raia wengi walidhani mambo yangebadilika. Ukosefu wa ajira hasa kwa vijana. Ukosefu wa ajira hasa kwa vijana waliohitimu katika taaluma mbalimbali ulikuwa sasa ni mazoea. Ukosefu wa ajira, yaani changamoto zilizowapata Waketwa mikononi mwa Mtemi nani? Lesulia. Sawa sawa. Kwa muktasari basi, sura ya 3 inazungumzia nini? Kumbuka ni ukurasa wa 43 hadi 62. Waketwa walikuwa na maarifa ya ujasiriamali. Yaani Waketwa walikuwa watu wenye bidii sana. Wengi wao walikuwa wamesoma, wengi wao walikuwa na uwezo, lakini hawakuwa wanapata nafasi za ajira. Utawala Mtemi ulikandamiza watu. Waketwa walikandamizwa sana, walikosa ajira na ukabila uliwasumbua tu na ufisadi, ukabila na ufisadi. Yaani sifa za uongozi mbaya ndizo zinazojitokeza hapa. Kubagua watu kwa misingi ya kikabila, ukosefu wa ajira na maonevu ya kila aina. Lonare kupitia chama cha ushirika alijaribu kumwondoa Mtemi mara nyingi, lakini alikuwa akishindwa shindwa tu, hajawahi kufaulu kumwondoa Mtemi Lesulia uongozini. Lonare alikuwa na biashara ya usafiri iliyopata matatizo kadha. Unaona sasa hapa ni jinsi ambavyo viongozi dhalimu wanawakandamiza wapinzani wao. Yaani Lonare anasumbuliwa sana na Mtemi Lesulia. Alikuwa na biashara ya usafiri iliyopata matatizo kadha. Yale matatizo atafute. Mtemi na Sagilu, Mtemi na Sagilu wa chama cha mamlaka walimchukia sana Lonare kwa kutaka kuwania utemi. Walipinga njia za